Naam, mwenye suala anasema mume wake hataki kusali, daima anajitahidi kumwombea dua na anajihisi hana furaha na anaona dhiki na kuchukia vitendo vyake, anafikiria sana dunia tu, hafikirii akhira. Yaani inafikia hadi kwamba yeye anasema hana hata hamu ya kulala naye, roho inamchafuka, anaona kama anaishi na mtu bila ya dini. Baadhi ya wakati anamchukia na akimwambia twende umra au alhajj anasema baadaye, na anasemeshwa pia, lakini hakuna natija yoyote. Kwa hivyo anaomba nini afanye? Jawabu: Samahat Mufti Mkuu wa Omani Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde, aliulizwa suala kama hili, na katika jawabu yake amesema kwamba huyu ambaye ameacha sala, ima atakuwa ameiacha sala akiwa anakanusha kwamba si wajib, au kwa anakanusha kwamba ni wajib, au anakanusha chochote katika mambo yaliyokuwa yanajulikana katika dini na wote katika hukum au ibada. Ikiwa yeye hali yake ni hiyo kwamba anakanusha kwamba sala ni wajib, na kwa hivyo akiambiwa anasema kwani nani kawajibisha sala au kwani lazima kusali na mfano hayo, basi huyu anasema Samahat Sheikh ni miongoni mwa waliortadi, yani alikuwa ameshatoka katika dini ya Uislamu, na kwa ajili hiyo mwanamke huyo itakuwa haimjuzii kabisa kubaki naye hata dakika moja, kwa sababu ndoa yani ya mwanamke wa Kiislamu na aliyekuwa si Muislamu, hiyo inakuwa haisihi. Haijuzu kabisa mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mushrik, na huyo ambaye anakanusha wajibu wa kusali anakuwa hukumu yake ni mushrik. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala msiwaoze mushrikina mpaka wawe waumini, mpaka waslimu wawe Waislamu. Kwa hivyo katika hali kama hii mwanamke huyu anapaswa atoke katika nyumba ya mume huyo na asibaki kwake hata dakika moja, ikiwa anakanusha wajibu wa kusali, akasema kwamba sala si lazima au haikuwajibishwa, au ikiwa anakanusha chochote katika dini ambacho kinajulikana na wote, watu wote wanajua kwamba hii ni katika dini. Kwa mfano, ikiwa anakanusha siku ya akhira au kufufuliwa au hisabu, au anakanusha sifa mojawapo katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani, au anakanusha kwa mfano wajibu wa kutoa zaka, au chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiwajibisha, basi kwa hali hiyo huyo anakuwa tayari ameshartadi, na huyu mwanamke hatakiwi kabisa kae, atoke katika nyumba yake, na ndoa ile itakuwa imeshavunjika mpaka asilimu tena upya, ashuhudishe na atubu kwa Mwenyezi Mungu, anaweza kurejea kwake kwa ndoa ile ile ya mwanzo. Lakini kwa hali ya pili, ikiwa kuacha kwake sala huyu mume ni kwa kuwa yeye ni mvivu, kwa kuwa yeye yani anazembea wajibu wake, lakini hakukanusha kwamba jambo hili ni wajibu, huyo anakuwa kufuru yake ni kufuru ya neema, na mwenye kukufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa yani hachukuliwi kwamba ni mushrik. Yeye bila shaka makutubia, hatima yake itakuwa ni kuangamia milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Lakini haiharamishwi mtu kama huyo kubaki naye katika ndoa. Kwa hiyo wanasema Samahat Sheikh kwamba huyo si haramu kubakia naye kama ni mume, lakini hakuna kheri katika kubaki naye.
Ila si haramu kwake kubaki, kwa maana huenda akawa anatarajia kwamba atasikia nasaha na atatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka mwanamke anatakiwa jitahidi kumuongoa huyu mumewe, kwa sababu katika hilo mna kheri kubwa kwake yeye. Ataihifadhi ndoa yake, ata vile vile atahifadhi wanawe kwamba hawatofarikishwa na mzazi wao, na katika hilo kuna madhara makubwa. Kwa hivyo ahawili, ajitahidi kadri ya uwezo wake kumtengeneza mumewe kwa kumnasihi na kumpa mawaidha na kumkhofisha iqabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumkhofisha akhira na malipo ya huko, na hata kumtumilia watu katika ambao anaweza kuwasikiliza katika jamaa na wazee, wajaribu kumnasihi ikiwa taweza kumtengeneza tabia zake na kumsababishia toba ya kweli, basi bila shaka yeye atapata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na yale maslaha ambayo atayapata ya kuhifadhi ndoa yake na kuhifadhi familia yake. Lakini kwa kweli kama anavyosema Samahat Sheikh, ikiwa huyu bwana atabakia katika hali hiyo hiyo ya uasi na kutokabisa kukubali nasiha na kuendelea kuacha sala, basi anasema mwanamke huyo hapana kheri katika kubaki naye, na kwa hivyo atakuwa nayo haki ya kudai talaka. Na ikiwa huyu mume hakutaka kumwacha, anayo haki hata ya kupeleka kadhia yake mahakamani. Na anasema kadhi anatakiwa aliangalie suala hili, asimwachie mwanamke mwema wa Kiislamu kuwa alale na nyoka miongoni mwa majoka ya motoni, kama alivyomwita Samahat Sheikh mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ndiyo hukumu. Ikiwa mtu huyu hakukanusha wajibu wa sala, basi yeye anakuwa ni kafir kufru neema, anachukuliwa kama ni Muislamu kihukum. Hapana yani neno ikiwa mtu atabakia naye katika ndoa, madamu anatarajia kwamba iko siku atatubia na huenda akasikia nasaha. Lakini ikiwa amekanusha wajibu wa sala, huyo ameshartadi na haimfalii mwanamke kukaa kwake na atoke ende zake kwao. Na ikiwa hana matarajio kabisa kwamba ataongoka na yeye hapingi wajibu wa sala, basi si haramu ya kukaa naye, lakini ni bora anasema kutengana naye na kudai talaka ikiwa hana tamaa kabisa ya kuongoka. Vinginevyo si haramu kubakia naye ikiwa nayo matarajio ya kuwa huenda akasikia nasaha na akaongoka. Wallahu a'lam wa ahkam.